Katika machimbo ya Geita, wafanyakazi hawa wanachekecha mchanga katika mgodi huu mdogo kujipatia kipato. Bila kuwa na vifaa vyovyote vya usalama, wako hatarini kukumbana na vitu hatarishi kila siku, lakini hawana jinsi. Lakini kilomita 1 kutoka hapa ni mgodi wa Nsangano. Mgodi huu unatarajiwa kuwa mgodi wa kwanza Tanzania kuuza dhahabu Uingereza chini ya mkataba wa Fairtrade. Mkataba huo unahakikisha ufuatiliaji wa vigezo vya afya na usalama katika mgodi. Wafanyakazi hapa wana matumaini kuwa makubaliano hayo yatawasaidia kupata malipo na mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi.
Kazi hii inakidhi mahitaji madogo madogo, mfano kuvaa nguo, chakula cha nyumbani, lakini haitoshelezi katika maisha kwamba kujimudu kwa baadaye, kwamba labda naweza nikawa inanisaidia kinani zaidi sana, hapana.
Baada ya harakati hizi zote, hii ni mfano wa bidhaa ambazo zinatoka kutoka migodi kama hii. Wakazi wa eneo hili lote wanategemea migodi kama hii katika kujikimu maishani. Wenyeji wa hapa wana matumaini na vigezo vya Fairtrade kumaliza umaskini. Lakini wachambuzi wa masuala ya uchumi wanasema kuwa aina ya mipango hii inaweza kuharibu utaratibu wa kiuchumi wa biashara za ndani.
Ni vizuri hawa wanunuzi wa kati hawa wadogo wakaingizwa wakawa sehemu ya mfumo. Kwa hiyo wakapewa elimu, wakaeleweshwa umuhimu wa wao kuwa sehemu ya mfumo, na wakawezeshwa kutambua kwamba wanapaswa kununua dhahabu ile ya viwango gani, iliyozalishwa kwa kutumia mifumo gani, na ili waweze kuwaridhisha wale wauzaji, na wawe wawazi kwamba bei tuliyopata ni hii, sehemu yenu kama wazalishaji ni hii, na sehemu ya sisi ambao ni wafanyabiashara kati ni hii.
Huu ni mpango pekee ambao unatarajiwa kunufaisha wachimbaji zaidi ya 200 katika mgodi mmoja, huku wengine wengi wataendelea kusota kwa maisha ambayo hayafanani kabisa ya thamani ya wanachokichimba. Tulana Bohela, BBC, Geita, Tanzania.